Betty Challo yeye ni mshauri wa masuala ya familia, ndoa, lakini pia ni afisa ustawi wa jamii, ni mwandishi pia wa vitabu, kwa sababu anaandika kuhusiana na ndoa, anashauri kuhusiana na masuala ya wanandoa.
Yeah.
Naamini kabisa moja kati ya kesi ambazo umekuwa ukizipokea ni pamoja na malalamiko ya wanawake kupata masimango ama kupata gubu lile la wanaume kutokana na wao kuongezeka miili yao. Naamini hili umekuwa ukilipokea. Karibu sana kwanza.
Sawa kabisa. Asante sana Mariamu.
Umependeza sana.
Asante sana.
Naona miaka 16 ya ndoa wewe imekupenda.
Umeona eh?
Tofauti na sisi ambao tunaongelea malalamiko tu hapa ndani. Karibu sana.
Asante sana Mariamu. Mambo.
Mambo ni safi, tunashukuru Mungu.
Asante sana. Naamini mko vizuri.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Mimi naomba niongelee hili swala la gubu la wanaume kisa mwanamke baada hasa ya kuzaa anaongezeka, na nataka nijikite sana katika hili eneo la kwamba mwanamke akishazaa anaongezeka.
Yeah.
Ndio.
Kimsingi ni halisi na ni halali kabisa, kwa sababu kwanza mwanamke anaposhika ujauzito, hiyo ni biology ya kawaida kabisa, kwamba anaposhika ujauzito tumbo lake kwanza tu lenyewe huwa linaanza kutanuka ili kuweza kumbeba yule mtoto.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo anapoendelea kuendelea kufanyaje yule mtoto kuumbwa katika mwili wa mama yake, ina maana kwamba kuna vitu vingi vinabadilika, hormones za yule mwanamke zinabadilika. Kwa hiyo alikuwa msichana, sasa hivi huyu mwanamke anatengenezwa, huyu msichana anatengenezwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo lazima kuna vitu vingi vinaongezeka katika mwili wake. Anaanza hata maziwa tu ukianza kumwangalia yanaanza kuwa makubwa. Sasa baada ya kujifungua yule mwanamke, huyu msichana ameshakuwa mwanamke. Ametoka kwenye hii hali ya kuwa msichana ambapo alikuwa na miaka 18, labda alikuwa anaonekana ni mrembo, kakiuno kanyigu, sijui kamguu kamefanyaje, hata kama ni kahipsi ka aina fulani fulani, huyu mwanamke anaanza, huyu msichana anaanza kuwa mwanamke sasa.
Ndio.
Na kama anaanza kuwa mwanamke ni lazima mwili wake ubadilike. Kumbuka kwamba tunamshauri huyu mwanamke akishajifungua ale vizuri ili anyonyeshe na ili mtoto ashibe.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah. Yes.
Ehe, tunaamini kwamba maziwa ya mama na hasa ndani ya miezi 6 maziwa ya mama yana nguvu. Sasa yale maziwa yatakuwa na nguvu vipi kama yule mwanamke hali?
Yeah.
Lakini mimi nikaingia kwenye kipengele kingine nikawa najaribu kuwaza, nikasema ni unyanyasaji kwa mama Mia kumwambia kwamba amenenepa wakati kakuletea baraka ya mtoto.
Hilo nalo neno.
Unaona? Kwa hiyo ule unene ni package.
Thank you.
Ni package yani ambayo inaendana na kile ulichopokea.
Yes, ukae ukijua.
Kwa hiyo unapopokea yule mtoto kwamba umefurahi, amenizalia mtoto, kunenepa kwake ni package iliyoendana na kule kuzaa kwake mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo usiangalie swala la unene, unatakiwa kwanza kufurahia kile alichokuletea.
Umesikia?
Kwa hiyo hebu niulize, kwa hiyo kuna baadhi ya kina baba Mia kwa sababu wakishaona hali imebadilika kuwa hivyo, anaenda anatafuta slay queen huko.
Yeah.
Anatafuta mambo ya concubine. Anaanza kutafuta hayo ma concubine na kwanza exactly.
Ambao sasa ndio vislim slim, hajui kwamba huyo pia kuna siku akishazaa naye tutarudi kule kule.
Na yeye kule kule ya.
Exactly. Kwa hiyo yani hawa baadhi ya kina hawa ambao hawa kina baba Mia ambao ndio unakuta anampa mke wake pressure huko nyumbani, umeona? Yani anampa pressure afu huku bado anafanya vitu vingine ambavyo sivyo. Yeah.
Alafu kuna baba mia wengine anakuambia wewe mke wake upungue, alafu siku ya kumfumania unakutana na 4x4 by 4 by ngaga. Yaani anashindwa kuelewa what happened.
Unakutana na Scania. Umeona?
Yaani anaacha vogi anakwenda kwenye skani ya tena la machimbo kule mgodini jamani, wana Apollo hai.
Unajua jambo la msingi ambalo mimi ninaliona hapa, mwanamke kwanza ajiamini.
Yes. Exactly.
Yaani wewe mwenyewe mwanamke ujiamini.
Yes.
Ujiamini kwa sababu hata kama mimi nikiamua kupungua, usipungue kwa pressure. Kwamba nimesisitizwa pungua, pungua, pungua.
Exactly. Yeah.
Watu wanabadilika. Kwa sababu hata usiponenepa leo, kuna siku pia utanenepa. Kuna wakati mnaendelea kuongea, kuna mtu mwingine alikuwa anaongea hapa, anasema hata stress, Kandi alikuwa anaongea hapa, anasema hata stress zinamnenepesha. Ni kweli, kuna mtu mwingine akiwa na stress yani yeye ili apunguze zile stress ni kwenye chakula, maana chakula ndio ni mfariji wake. Kwa hiyo atakula, atakula, atakula. Kama ni soda, nimewahi fanya counseling ya binti mmoja alikuwa na stress mbaya sana ya ndoa, ananiambia ninakunywa soda 5 Coca-Cola kwa siku. Can you imagine?
Mwingine pombe, mwingine exactly.
5. Mwingine anakunywa pombe. Sasa ina maana kwamba anavyokula. Sasa fikiria tu, mimi nichukue mfano wa Coca-Cola. Mtu anakunywa Coca-Cola 5. Sasa amekunywa kwa siku 30 Coca-Cola 5. Unafikiria ataendelea kuwa modo huyo? Hawezi. Lazima atabadilika. Kwa hiyo huenda sio swala tu la uzazi. Uzazi unaweza usikubadilishe sana, lakini bado maisha ya kila siku yakakubadilisha. Kwa hiyo jambo la msingi Mama Mia ni kujiamini. Yaani ujiamini tu kama hivi nilivyo natosha.
Na hawa baba Mia hawafai kuingia kwenye ndoa. Umeona eh? Mimi naona Hivyo unasemaje? Kwa sababu wewe kama unaingia kwenye ndoa na unataka mtoto na unajua katika mtoto kupatikana itakuwa hivi. Umeona? Lakini wewe unataka slay queen, wewe endelea huko na maslay queen kujirusha.
Yaani ni sawa sawa na baba anasema nataka mtoto ila si Elia. Yaani sasa utapataje mtoto hali?
Mtoto analia sana huyo.
Kabisa.
Mtoto huyo analia sana. Yaani hiyo nayo ni package ya kuzaa. Kwa hiyo kama umepata mtoto, yani ukishajiandaa kwamba mimi nataka kuwa baba, jiandae na hayo mengine yanayoendana na kuwa baba.
Fuata.
Lakini kuna kitu umeongea hapa nimekipenda sana. Kwa sababu kuna baadhi ya akina mama mia anaenda anapata mtoto, anakuwa anajipa mwenyewe ile pressure kwamba yani ili society inikubali na iseme kwamba nimefanya maajabu, anaenda anajikondesha.
Ndio.
Umeona? Baada ya kujifungua unakuja unamwona wiki mbili mtu kasharudi.
Tumbo limekuwa kama sio amejifungua yani.
Yeah, exactly. Unajiuliza huyu mtu imekuwaje? Lakini ukiangalia mtoto wake, maziwa hamna, sijui formula, sijui nini.
Alafu ndio pale wanapoishia kulisha watoto formula.
Exactly.
Sio vizuri. Wewe kula chakula, shiba, mwili ukae vizuri, zile supu zina maana yake. Jamani, turudi tufike mahali tukumbuke wazazi wetu wa nyuma walivyotulea.
Exactly.
Wakati mwingine wazazi wale wa nyuma walitusaidia. Unakuta kwamba mzazi, mtoto akijifungua anapewa chakula cha kutosha, anapewa supu ya kutosha ili kutengeneza maziwa. Sasa hivi wasichana wa sasa hivi akijifungua, kwa sababu analinda mume na anataka kuonekana mzuri kwa jamii, basi anakataa kunyonyesha mtoto, anakataa kula vizuri,
Yani kinachosikitisha ni pamoja na kujipunguza, yani mwanaume bado anashuka nje. Yani pamoja na efforts zote, umemnyima mtoto wako, umejinyima mwenyewe na bado anaendelea na shughuli.
Zote. Sasa si bora umlishe mtoto, si bora ushibe mtoto wako anyonye vizuri, awe na akili timamu.
Na ndo hapo uliposema kwamba wanawake wanapasa wajitambue, wajiamini.
Wajiamini pia. Ajitambue na ajiamini, yani aamini nini anafanya.
Sawa, tutarudi baada ya mapumziko mafupi, lakini hapa ndani tuko na Betty Challo. Huyu ni mshauri wa ndoa pamoja na masuala ya familia. Mimi pia nataka nijue kama huwa mnafanya madarasa kwa ajili ya wanaume pia kuwaandaa kiakili, sijui kisaikolojia, pale ambapo wanaingia kwenye ndoa, kujua nini ambacho wanaenda kukutana nacho hapo.
Yani kabisa.
Sisi tunafanya kitu kinaitwa pre-marriage talk. Tunafanya mazungumzo kabla ya ndoa. Na huwa tunazungumza na pande zote mbili. Na sasa hivi siku zinavyozidi kwenda, tumefika mahali tumegundua tunahitaji sana kuongea na mwanaume hasa kuliko hata mwanamke. Kwa sababu msichana ana maeneo mengi sana ambayo anasikia.
Yes, yes.
Yeah.
Nyumbani tu kama unafahamu au umelelewa na mzazi ambaye anajitambua, hata wakati mwingine labda msichana anafanya kazi, mama anakwambia osha vyombo vizuri, kuna siku utakwenda kuwa mke wa mtu wewe, fua nguo vizuri, kuna siku wewe utakwenda kuwa mke wa mtu.
Kwa mumeo.
Kwa hiyo mtoto wa kike anasikia sana, kuanzia tu katika ile family level anasikia sana. Lakini mtoto wa kiume unakuta kuna namna fulani hivi amelelewa, haonyeshi kuonyeshwa kupewa majukumu, na kibaya zaidi kama amelelewa na baba asiyejitambua, baba ambaye hajali, anaingia usiku saa 7 anaondoka saa 11, hapati muda na watoto wake wa kiume.
Yeah.
Hao watoto wanakuwa tu wafanyeje? Na kuna vitu ambavyo mama hata kama ni mama hawezi kumwambia mtoto wa kiume,
Yes.
Yes.
unaona. Alafu baba hajawa role model mzuri kwa watoto wake. Kwa hiyo sasa wakati mwingine tumeamua sana kuongea na watoto wa kiume, kuwafundisha, kumwandaa kwamba anakwenda kuwa baba. Tuna ofisi, tunafanya hiyo huduma, tunawafundisha, lakini pia tunaandaa makongamano ambayo tunaongea na watoto wa kiume kuwaandaa kwenda kuwa wanaume bora.
Yeah.
Sawa, sasa kwa sababu muda wetu nao unakimbia sana, umezungumzia mama Mia anatakiwa kujiamini.
Sawa?
Hata kama mtu anaamua kupungua, apungue kwa matakwa yake ama kwa kupenda kwake mwenyewe.
Kwa hiari yake yeye, kwa kujipenda yeye, yes.
Sio kwa kushinikizwa na mwanaume ama maneno ambayo amekuwa akizungumzwa sana na jamii pale ambapo mwanamke anakuwa amenenepa ama ametoka kujifungua. Ni vitu gani vingine ambavyo unaweza ukamshauri mama Mia ambaye yupo kwenye mahusiano ama yupo kwenye ndoa, na mwingine inawezekana kashaongezeka uzito au mwingine hajaongezeka lakini anajaribu kujibana asifike huko ili asije akakutana na haya mabalaa ambayo tunayazungumza hapa?
Ushauri wangu wa kwanza, mtu anatakiwa kujipenda yeye kabla kumpenda mwingine.
Asante.
Kabisa.
Unajua hata sisi kwenye Biblia tunaamini kwamba Biblia inasema unasema mpende jirani yako kama.
Thank you.
Kwa hiyo unaanza kujipenda wewe alafu unampenda jirani. Kwa hiyo usiseme kwamba ninampenda mume kiasi cha kwenda kufika mahali sasa mpaka wanikate utumbo ili nipungue niwe mwembamba ili kumfurahishe mtu fulani.
Kukata utumbo, unajua kukata utumbo.
Hapana. Unatakiwa kwanza kumpenda wewe. Yaani ujipende wewe kwanza.
Kwanza.
Alafu ushauri wangu wa pili, Mariam, lazima mwanamke ajikubali. Yaani lazima ufike mahali ukajikubali.
Yes.
Mimi ngoja nikwambie, kila mtu yuko unique. Yaani hapa ndani tuko wanawake wanne na tukiita wanaume pia tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mwingine atakuchagua Mariamu, kuna mwingine atamchagua Feti, kuna mwingine atamchagua Kandi, kuna mwingine atanichagua mimi.
Mm. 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 Kandi? Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana testi yake, ana namna yake ambavyo anavutia. Kwa hiyo lazima ufike mahali ujiamini, yani ujiamini na umuonyeshe yule mwanaume kwamba unajiamini.
Mm.
Unajua ile hali ya kuonyesha kila wakati unatia tu huruma, jamani sijui hivi na hivi.
Mm.
Akikwambia pungua, sawa mume wangu nitapungua, amekupa vya kupungulia. Huyo mtu ambaye anafanya hiyo diet, uliza budget kwanza ya huyo mtu anayefanya hiyo diet.
Eh. Mm.
Huyo Kim Kardashian ambaye anakufananisha naye, uliza maisha yake, uliza ana watu wanaompikia rasmi, wanamshauri diet.
Mm. Yeah.
Wewe anaacha huyo baba mia, anaacha budget ya shilingi 10,000 kwa siku, alafu wakati huo anataka upungue kwa staili ipi utapungua? Kwa sababu tu hata hiyo pesa anayokuachia haitoshi hata matumizi ya pale nyumbani. Kwa hiyo vitu vingine baba mia wasikae tu wakaangalia.
Mm.
Mimi huwa ninawaambia, na nikipata muda wa kuongea na wanaume nakwambia, nawaambia ukweli.
Mm.
Usikae tu ukaangalia vinavyoonekana, ukiona vyaelea vimeundwa.
Mm. Umeona, mimi lingine napenda kuwashauri mababa mia. Unapotaka kuoa au unapotafuta mpenzi, angalia na familia kwanza. Usimuone mtu mwembamba afu kila dada yake anayekuja mnene, shangazi yake anayekuja mnene, bibi yake, na wewe unataka yule awe mwembamba miaka yote, si kweli. Kama unapenda miss, tafuta kuna ukoo watu wembamba kuanzia mababu na mababu, huyo ujue mwembamba.
Lakini MC Feti hapo hapo inaweza ikatokea yeye ni mmoja katika ndugu zake wote wembamba, lakini yeye ikatokea akafutuka.
Umeona? Eh. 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 Wewe iko kwenye damu na yenyewe ile.
Exactly. Yani huwezi jua hivi vitu, umeona eh?
Eh.
Lakini MC bado mimi ninaona si sahihi mwanaume anayejitambua, yani kumkataa mwanamke eti kwa sababu ya wembamba.
Eh. Yeah. Mm.
Hiyo sio factor ya kuchagua mke.
Kwa sababu anakuwa hajapata mafunzo.
Na huyo mwanaume hajiamini. Ngoja nikwambie, na yeye pia hajiamini, na yeye hana hekima, umeona eh?
Na mafunzo hajapata yani. Mm. Mm.
Because if you have wisdom na kweli umeingia kwenye mahusiano kwa ajili ya mapenzi, sio mionekano, kwa sababu kuna watu wanaingia kwa sababu ya miili.
Mm. Sio mwili ya.
Huyu yani huyu, unajua kuna baadhi ya watu wako kwenye fani fulani, hata wengine hawako, lakini basi tu, umeona eh?
Mm. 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 Mm.
Anasema huyu tukipiga naye picha nitaonekana, huyu tukanye sijui nini, huyu white, huyu yellow bone, huyu sijui kitu gani.
Utaonekana eh. Eh.
Yani kwa hiyo yeye yuko kwenye mahusiano na wewe, yani yale mahusiano yako shallow sana, umeona eh?
Eh. Eh. Yaani unanikumbusha kibwagizo kimoja. Kuna mkaka alimwambia mama yake amtafutie mchumba. Alivyomtafutia sasa ndo anampigia simu, mama umempata? Je, yeah, anatako? Anatako, ananong'ona, umeona? Kwa vitu kama hivyo vinatokea ni kuto kujielewa, wanaume inatakiwa tuwaandae kabla.
Alafu kitu kingine umeongea hapo kuhusu mtu kama hivyo anaongea na mamake.
Mm.
Hivi unajua kuna wazazi wengine na wao wanachunguza.
Mm. Mm.
Umetuletea kitu gani?
Mm. Umeleta kituko.
I'm telling you.
Wanasema na wenyewe.
Eh.
I'm telling you now, mbona huyu demu wako ana kitambi? Mbona demu wako yuko hivi?
Mbona mnene? Unatuletea kituko eh.
Demu wake ni wa kwake. Na wewe kama ni mwanaume kweli, hivi vitu haupasi kuongea na mamako.
Mm.
Hata ukileta kibonge si wako.
Mm. Mm.
Wewe ndo unayejua. Umeona?
Eh.
Si wengine spectators tu, hatuelewi, hatujui.
Eh.
Umeona eh? Lakini nyinyi wenyewe ndo mnajua. Kuna dada mmoja.
Umemsikia Betty anavyokuambia
Eh. Eh.
Anasemaje?
kama linakugusa.
Exactly.
Eh, sikia watu tunamuona alivyo. Eh.
Ngoja mimi nimeshasema.
Eh. Ah.
Umeona? Mimi nasipia vitu ambavyo viko real.
Eh.
Umeona eh?
Mm.
Yaani mimi naongea vitu ambavyo viko real na naongea vitu ambavyo ni vya ukweli.
Mm.
Umeona? Na kuna dada mmoja alikuwa Kenya.
Mm.
Mama mtu mzima kashazaa na watoto. Umeona?
Mm.
Akaamua bwana yeye sijui kwa ajili gani yule mama aliamua yeye anaenda kuweka kutengeneza maziwa, sijui kutengeneza tumbo, kufanya nini.
Mm. Mm. Tumbo, yeah.
Alienda kufanya surgery kama tatu kwa wakati mmoja.
Mm.
Umeona? And you can clearly unaona kwamba huyu mwanamke amekuwa pressurized.
Mm.
Pressurized na society, vitu anavyoviangalia, umeona?
Mm.
Wakina dada, wakina mama mia, jamani tusidanganyane na hivi vitu vya mtandaoni.
Mm.
Umeona? Ukimwona exactly, unamwona mtu bila makeup unaweza ukakimbia.
Tusiishi fake life. Mm.
Bora uso wako wewe natural.
Mm. Mm.
Umeona eh? Unamwona mtu ameenda amefanyia filter, huoni ile michirizi.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini anayo, lakini wewe huioni.
Mm.
Unaona huyu dada mwembamba jamani hana michirizi.
Mm.
Wewe unaenda unajifanyia maleza, leza, leza cancer.
Mm.
Ehe, sasa umefanya nini? Huyu dada alikufa kwenye meza.
Mm.
Kaacha watoto na huyo mume pia kamwacha.
Inna lillahi.
Haina maana.
Kandi tutampa hii mada
Ase.
Sio.
kipindi chake cha kujitegemea.
Eh.
Naomba umalizie Betty.
Ila ase.
Kimsingi mimi ninachotaka kusema sio vizuri kumfia mtu.
Eh.
Yani huo ndio ukweli. Sio sahihi kumfia mtu.
Yeah. Mm.
Unajua yani kila Mtu afe kwa sababu zake mwenyewe. Kansa ikimpata impate kwa sababu ya mambo mengine,
Yes. Mm.
Exactly.
Mm.
lakini sio alikuwa ana fight na mwili.
Eh.
Alafu ngoja nikwambie, hakuna mtu asiyejipenda. Yaani mtu yote anayejipenda anajali pia mwili wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati ataangalia tu kwamba nile hivi, ataangalia cha msingi kwamba nile chakula cha aina fulani kitakachonifanya mwili wangu ukae vizuri.
Mm.
Lakini ninachokikataa mimi nikiwa kama mshauri wa masuala ya ndoa ni ile pressure.
Mm.
Huo nao ni unyanyasaji.
Ni kweli ni unyanyapaa.
Unapompressurize mke wako, pungua, umenenepa hivyo nini?
Mm.
Nilikuwa nafanya counseling kwenye ndoa mmoja, tena ni bado ni newlywed couple, kwa sababu ana miaka 4 kwenye ndoa.
Ni changa eh.
Mwanaume msichana ndio ametoka kuzaa na mtoto ana mwaka mmoja sasa.
Yeah.
Jamani.
Mwanaume amekuwa mkali, anasema umenenepa. Kwanza mimi nikiliangalia limke lake, yani mimi mwenyewe tu ningekuwa mwanaume, limke lina shape jeupe zuri limenona.
Limenona.
Eh.
Alafu mimi nawaza mwanaume wa Kiafrika si ndo anatakiwa apende mwanamke hivyo, lakini kashangaa yule mwanaume anamsumbua.
Eh, eh.
Nikamwambia wewe tena wewe sijabu unavyomsumbua hapa, kuna wanaume wenzio kwa wanamtolea macho.
Kabisa.
Tena.
Kwa hiyo jambo la msingi, mama Mia, jiamini.
Yani piga guu.
Eh.
Jiamini, jithamini, jipende wewe kwanza.
Mm.
Alafu baada ya hapo mengine yanafuata.
Mm.
Mume atabaki kuwa mume, mume ataheshimiwa, mume atapendwa, lakini hatumfii mtu. Unajifia wewe mwenyewe. Asante sana Mariam.
Asante.